Yes bwana, Rayvanny hatimaye ameweza kufika katika usiku wa Harmonize, nikimaanisha kwamba usiku mkubwa ambapo msanii Harmonize anakwenda kuweka rekodi katika maisha yake ya muziki. Lakini pia tunafahamu kwamba Harmonize hii leo analiliza albamu yake ya tano ambayo imepatia kwa jina la Muziki wa Mama Samia, Muziki wa Samia, na of course kuna viongozi mbalimbali wameweza kuwasili, lakini moja kati ya invitation ama mwaliko ambao Harmonize aliweza kualika basi ni kwa Rayvanny, na hatimaye tumemwona kwamba Rayvanny ameweza kufika katika ukumbi wa Mlimani City kuweza kushuhudia ndugu yake Harmonize akirelease albamu yake ya tano ambayo ameipatia jina la Muziki wa Samia. Kwa hiyo hii ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa ni bora sana kwa wasanii wa Tanzania kuweza kucooperate, nikimaanisha kwamba kushirikiana, licha ya wasanii hawa kuweza kutambiana kwamba yeye ni mmoja wapo ni mkubwa kuliko mwenzie, lakini wameweza kuweka kando na kuweka umoja. Rayvanny ni mmoja kati ya wasanii ambaye amealikwa na Harmonize kwa sababu Harmonize aliweza kualika kina Diamond, kina Ommy Dimpoz, Zuchu, Mbosso na wasanii wengine kibao, lakini moja kati ya wasanii ambaye ameweza kufika pia ni Ommy Dimpoz. Ameweza kufika katika ukumbi wa Mlimani City kuweza kushuhudia tukio ambalo limeweza kusababisha hata Mheshimiwa Rais kuweza kufika kuangalia na kushuhudia kile ambacho Harmonize amekiandaa kwa ajili ya Watanzania kwa ujumla. Of course, mgeni rasmi katika tukio zima la hii leo pale Mlimani City ni Mheshimiwa Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sheria imetekelezwa kwamba wageni wote wameweza kufika kwa muda sahihi, ninavyokuambia kwamba Mlimani City is full house, yani kwamba imejaa imejaa. Hakika watu wamejitokeza kuweza kumsupport Harmonize. Tutakuwa tunakuletea update kali kali, lakini kwa sasa hivi ninavyokuambia kwamba Rayvanny ameweza kuwasili kuweza kumsupport ndugu yake Harmonize. Mimi naitwa African Voice na hii hapa ni Top Mastory kutoka Top Level TZ. Bye bye.